Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nchini Tanzania, homa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 inaonekana kufukuta katika kipindi hiki, na hasa baada ya kuanza kuonekana tofauti za ndani za kisiasa katika chama tawala cha taifa hilo. Cyprian Musiba anayejipambanua kuwa ni mwanaharakati huru anaweka wazi hali hiyo kwa kujitokeza hadharani na kuwashambulia baadhi ya anaodai wanamdhoofisha rais wa sasa John Magufuli. Leo katika mahojiano nimempata Musiba. Kwanza, kwa nini unatoa shutuma kali kwa baadhi ya viongozi wa sasa na wastaafu wa CCM?
Kwanza mimi sitoi ushutuma. Mimi najaribu kuelezea Watanzania kwamba tangu tupate uhuru na kile kilichofanyika viendani, na Chama cha Mapinduzi kama chama tawala kimekaa kwenye rijimu miaka hiyo. Kuna baadhi ya mambo wamefanya vizuri, kuna baadhi ya mambo hawakufanya vizuri. Na mimi harakati zangu ninamsaidia Mheshimiwa Rais kwa kujitolea kama mwanaharakati huru kuzungumzia yale yote ambayo yanafanywa mazuri na serikali ya awamu ya tano. Na kwa sababu tumezoea kwamba wanaharakati wengi wa nchi za Kiafrika wao wanazungumzia negative tu yanayofanyika Afrika. Wakati nafanya hayo, kuna baadhi ya watu waliopata kuhudumu katika serikali za zilizopita wanamdhoofisha asiwezi kufikia malengo yake, na ndio maana nimekuwa nasema kwamba Bwana Kinana amekuwa anakaa vikao vyake vingi kwa kushirikiana na kina Makamba Senior na Makamba Junior, wakina Nape hao na baadhi ya viongozi wakubwa kwa nia ya kumdhoofisha rais wa awamu ya tano. Na mambo hayo najua ni mazito, pengine hamjazoea, lakini ndio kweli. Pia nasema kwamba hawa watu ndio walioifikisha Tanzania hapa. Tanzania tulikuwa tumepiga hatua kubwa. Baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, walijitengenezea mambo yao wenyewe. Moja, wakaua Azimio la Arusha, wakaanzisha Azimio la Zanzibar. Azimio la Arusha lilikuwa linatafasiri utu, rasilimali za nchi zitumiwa na Watanzania wenyewe. Walivyoleta Azimio la Zanzibar likaja kuruhusu ukwapuaji, ufisadi, ndio hapo wakaanza kuharibu nchi yetu ya Tanzania.
Musiba, wewe umekuwa ukitoa shutuma hadharani, wakati mwingine unatoa hukumu, unasema hawawezi, hawa namna hii.
Ndio.
Udhani kwamba huwatendei haki watu hawa, unaovunjia heshima?
Hapana, hapana, kwa sababu kwa mfano leo January Makamba amekuwa ni kati ya vijana ambao wanajinasibu kwamba wao ni watu wema katika taifa na alifikia kugombea urais, lakini kumbe nyuma ya carpet kuna mambo ya hovyo kayafanya ya rushwa na ufisadi. Moja ni kwamba alikuwa na kampuni yake akachukua fedha nyingi sana NSSF karibu bilioni 1 na milioni 500 kwa maana ya kwenda kuwakopesha wanachama 133 wa Bumbuli, lakini hakuna mwanachama hata mmoja aliyopata hiyo fedha. Matokeo yake akachukua hiyo pesa akaanza kutumia kwa manufaa yake kwenye uchaguzi wa kura za maoni za CCM. Sasa huyo kama anaweza kuchota fedha nyingi kiasi hicho na leo yuko nje, hakuna anayemuuliza, kaandikiwa barua mpaka na ofisi ya waziri mkuu amekataa kujibu. Je, angekuwa mtu wa kawaida, Mtanzania wa kawaida, angekuwa nje?
Ndio nasema haiwezekani tuhuma zako ambazo wewe unadai zina ushahidi ukazipeleka kwenye vyombo vya dola na hatua zikafuata za kisheria.
Wajibu wangu mimi kama mwanaharakati ni kuzungumza mabaya yaliyopo kwenye nchi yangu, kuwataja mafisadi kama ambavyo Balozi Wilbrod Slaa, kama utakumbuka, aliwahi kutaja list of shame pale Mwembe Yanga Temeke. Mimi sio mtu wa kwanza kuwataja watu, walianza wakina Slaa, lakini kibaya zaidi kama utakumbuka, Nape Moses Nnauye na Bwana Kinana walizunguka nchi nzima kuwatukana mawaziri wa serikali ya awamu ya nne kwamba ni mizigo wanakula rushwa, lakini wao hao hao ndio walikuwa wanaongoza kula rushwa. Lazima tuwaambie Watanzania kwamba hawa watu mnaowaona ni wema walikuwa ni mafisadi wa kutupwa. Januari ameweza kuchukua bilioni 1 na milioni 500 ambayo ingeweza kuwalipa wastaafu wa serikali ya Tanzania malipo yao ya uzeeni, lakini hakuweza kulipa hadi sasa. Aliweza kulipa milioni 100 tu. Sasa ni wastaafu wangapi wana shida? Hiyo fedha ingetumika kwenye madawati, hiyo fedha ingetumika kwenye mahospitali, kwenye elimu, kwenye mabarabara. Lakini kuna mtu anajiona kwamba ni mwema sana, kumbe alikuwa ni mwizi tu.
Hawa watu ambao umekuwa ukiwataja ndio watu ambao walizunguka nchi nzima wakati fulani wakifanya utafiti kuhusu ushindi wa chama, wakazungumza mpaka katika ngazi ya wajumbe wa nyumba kumi kumi. Watu hawa ndio ambao wameonekana wakiwa mstari wa mbele katika kipindi hiki kuileta madarakani serikali ya awamu ya tano. Kuwataja watu kuwa waovu miongoni mwao, huoni kwamba unakionyesha chama hiki kimebebwa na misingi isiyo ya uadilifu?
Kuzunguka nchi nzima haikuondolei uhalali wa kufanya ufisadi. Januari amefanya ufisadi wa bilioni 1 na milioni 500, haimwondolei uhalali wa kusema kwamba yeye ndio amemweka rais. Kinana Alichukua bilioni 1 dola bilioni 1,500,000 Exim Bank akatumia kwenye mambo yake. Kuna mashine za hospitali ya Mount Meru, wahisani wa Ulaya walileta kwa ajili ya hospitali ya Mount Meru pale. Kinana akampa mdogo wake anaitwa Ahmed Kinana, wakaanzisha dry cleaner inaitwa VIP pale Arusha. Sasa mimi ninachoweza kusema ni kwamba Rais Magufuli amewekwa na Watanzania, hakuwekwa na watu, kwa sababu alikuwa miongoni mwa mawaziri bora kabisa kwenye serikali ya awamu ya 4, na chama hakikuwa na mtu mbadala kama Magufuli.
Unataka kusema kwamba Rais Magufuli anakosea kwa kukaa nao katika kipindi chote hicho, habari hizi ukawa nazo wewe zisiwe kwenye vyombo vya dola?
Halikuwa ajawa madarakani. Na kumbuka utaratibu wa CCM ilikuwa ni kwamba unapokuwa kiongozi ama unapokuwa ndani ya CCM, hata kama we ni mwizi, hata kama we ni muuaji, hauwezi kuguswa.
Ndio unataka kuonyesha kwamba rais anafanya kosa hilo kwa wakati huu?
No, sio kweli. Mheshimiwa Rais amewagusa, ndio maana unaona wakina Abinda Seso wako mahakamani, wakina Rugemalira Wesco wako mahakamani, wakina Kisena wa Mwendokasi wako mahakamani. Bado kumkamata mtu ni taratibu, ni process, ushahidi na vitu kama hivyo. Mimi kama mwanaharakati nimetoa ushahidi kwamba Kinana na January Makamba walishiriki kufanya 1 2 3, lakini kibaya zaidi Kinana anamiliki passport mbili ya Canada na Tanzania, including Bernard Membe.
Pamoja na tuhuma zote hizi unazozitoa, una ulinzi wa mamlaka ya juu?
Mimi sihitaji ulinzi, mimi ulinzi wangu ni Mungu tu mzee. Ulinzi wa nini?
Wakati fulani umekuwa ukitoa vitisho kwa watu, pengine utaumizwa au unaweza kuuawa, wasikosee. Maneno yako inaonyesha kama ulikuwa unatoa vitisho kwa watu fulani fulani.
Kuna labda kwa taarifa yako tu, kuna watu wananifuatilia mimi na wana gari Prado jeusi, ni Wasomali wawili, kuna Mpemba mmoja ambaye ndo dereva, wananifuatilia wanifanyie mauaji, na nina email ya watu ambao wakina Nchimbi, wakina Max Mero wa Jamii Forums, wana kina Membe, wamekaa kikao kwa ajili ya kuniua, na hiyo gari inanifuatilia mimi, nina uhakika.
Wengine wanasema maneno ambayo unakuwa ukiyasema hayana uhakika na hayana ukweli, ili mradi asikike kwa umma tu.
Sasa kwa taarifa yako, leo nilikuwa na ushahidi, na hata huu wizi wa Makamba wa bilioni 1 na milioni 500 nilikuwa na ushahidi na upo.
Umefikisha kwenye vyombo vya sheria?
Nimefikisha kwenye vyombo vya habari na vyombo vya sheria, wakitaka upo ushahidi wizi wa Makamba nitawapa.
Kwa nini vyombo vya habari na sio polisi? Sio?
Hapana, kazi yangu mimi ni mwanaharakati wa kuiambia serikali kwamba kuna tatizo hapo hapo, fuatilieni. Mimi siwezi kwenda polisi kwenda, kwani wao hawafanyi kazi?
Kuna baadhi ya watu wanasema kama unakigawa Chama cha Mapinduzi, wewe sio miongoni mwa viongozi, sio maafisa wa ngazi za juu, pengine mwanachama tu, lakini haya unayosema una lengo la kukivuruga.
Kwanza mimi sio mtu wa kwanza kusema hayo ninayoyasema. Kumbuka kulikuwa na list of shame ya Dr. Slaa, mafisadi nguli wa Tanzania.
Alikuwa mtu wa Chadema.
Kumbuka Reginald Mengi ambaye alikuwa mwana CCM aliwahi kuwataja mafisadi.
Dhamira yako sasa kwa ujumla ni ipi?
Ni kuifanya Tanzania ipige hatua na kufikia uchumi wa kati kwa kumsaidia Rais Magufuli kwa kujitolea.
Lakini hakuna kinachoonekana katika mikono ya kisheria, unaishia kusema tu na inaonekana kama tuhuma tu za kudhoofisha na kuchafua watu.
Na sidhani kama sheria ichukue mkondo wake. Serikali inapofanya mambo yake sio lazima itangaze. Mimi naamini wako watu wako mahakamani, na kumbuka nimesema hawa watu kuna baadhi ya hatua zimechukuliwa na serikali haiwezi kuambia wewe mzee. Serikali inafanya mambo yake kwa siri.
Swali la mwisho, unaandika magazeti, magazeti yako yanatuhumiwa kukiuka taratibu na inaonekana wakati mwingine kama makosa ambayo yanafanyika dhahiri ya kiuadilifu katika uandishi yanafumbiwa macho.
Naam. Tatizo la Watanzania wanasahau, yani ni muda mchache wamekuwa wanasahau. Kumbuka Kubenea alikuwa na magazeti yake miaka 10 yote ya Kikwete alikuwa anaidhalilisha serikali ya CCM. Nani alisema? Vyombo vya habari vya nje kazi yake ni kuvumbua wizi na ufisadi. Magazeti yangu yanavumbua wizi na ufisadi. Sasa wao wanataka nini? Wao wanataka nifungie gazeti langu, limesema nini kibaya? Kwa sababu
Kuna mifano ya wazi. Kwa mfano unaweza kusema unampiga mtu picha akaonekana kwenye gazeti mbele kabisa, huyu sijui shoga, huyu wanamgombanisha huyu na huyu, mambo ambayo Watanzania hawakuyazoea.
labda nikwambie jambo moja, Mange Kimambi alitukana sana serikali ya Rais Magufuli, anamtukana matusi ya no.
Tunazungumza vitu rasmi, hatuzungumzi vitu vya mtaani.
Kwa sababu ndio huko, lakini alikuwa anamtukana rais matusi ya nguoni, kumbuka.
Hayo ni mambo ya mtaani, si rasmi kama ya kwako wewe uko nyumbani Tanzania.
Lakini hao unaowasemea kina Januari na kina Kinana ndio walikuwa anamsponsor Mange Kimambi,
Tuhuma hizo nyingine.
ndio walikuwa wanamsponsor mtukane rais, lakini mimi nikapambana naye nikamkalisha chini na nikampiga ngumi za chembe, leo kapotea, anaunga mkono juhudi.
Nasema hayo, hizo zote unazozitoa Musiba ni tuhuma, ambavyo vitu ambavyo havina ushahidi.
Sio tuhuma, nina ushahidi.
Unaweza kusema lolote kwa yeyote.
Na labda kwa taarifa yako tu ni kwamba Januari alikuwa mpenzi wake Mange Kimambi.
Tuhuma hizo ambazo zinatolewa na anayejipambanua kuwa ni mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Juhudi zinaendelea kuupata upande wa pili wa anaowataja. Mimi ni Sudi Mnette.
Unafikiri serikali ikipandisha watu mahakamani mpaka ije itangaze tena kwamba sisi tumefanya hivi?
Mimi niliwahi kusema hata pale TCRA, kuna mama mmoja hivi niliwahi kumsema pale. Yaani kuna wakati mwingine serikali inachukua hatua, si lazima ikwambie wewe au itangaze. Hatua zingine ni kimya kimya tu mzee. Ndio maana nimekuja na ushahidi. Kuna mpaka mabarua hapa Januari naandikiwa mabarua kutoka ofisi ile ya bwana mkubwa. Apeleke hela za watu, maana wastaafu baba yako yumo, baba yangu yumo, marehemu wote wale wanataka kulipwa hela zao, wanaandamana, wanamsema Mheshimiwa Rais vibaya, kumbe hela wanazo hawa. Alafu rais akiwashughulikia wanasema jamani anagusa. Msiombe mimi niwe rais, nitawanyosha. Nasema tu lakini
Jamani, tunaomba swali
Mheshimiwa Musiba,
off record.
la mwisho.
kuna swali sasa,
Unajua kwa nini walikuwa wanapigia makelele tuwe na raia mbili?
naomba nimalize kidogo.
Nimesha kuelewa.
Sasa
Mimi nimejaribu kuambia tu wahamiaji kwamba hao watu ni raia, wana raia pacha. Wajaribu kufuatilia.
kama ni raia pacha na nchi yetu hairuhusu utamaduni huo au utaratibu huo, inakuwaje wanakuwa viongozi katika nchi yetu?
Unajua miaka kadhaa hapa, nikikurudisha nyuma kidogo, baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, kulitokea mambo ambayo sio mazuri sana. Mimi wanasema kwa sababu mimi ni muumini wa Azimio la Arusha na ni muumini wa Mwalimu Nyerere na Magufuli. Mimi ni mjamaa pase. Kuna wakati ule mwalimu ameondoka pale, kuna mambo yalijitokeza ambayo sio mazuri. Yaani hawa jamaa miongoni mwao kwenye aka kakundi nilikokataja, nchi hii walichukua kama ya kwao. Mambo mengi aliyoacha Mwalimu Nyerere waliua yote. Waliyaua yote. Na moja ya mambo ya hovyo, kama utakumbuka, Memba alikuwa anadai raia pacha, raia pacha, anapigia kelele raia pacha, akienda hata Kinana pia wakati wa utawala wao. Walifanya hivyo ili kuhalalisha mambo yao ya hovyo kwenye nchi hii na walifanikiwa. Kwa hiyo wewe unaweza kumhoji Kinana kwamba kwa nini una raia mbili au Memba? Nani alikuwa anaweza hivyo? Nani? Wewe mwenyewe mwandishi unakumbuka ukimfuata fuata aliweka watu 11, akawaambia watu 11 hawa nitawatafuta. Mara nikamwona Kibanda na jicho moja. Maana alimtaja. Walikuwa wagusi, wale watu walikuwa ni watu hatari kabisa wale. Walikuwa wanaendesha nchi horobo horobo tu. Kwa sababu walikuwa wasemwi. Lakini serikali sasa hivi twende tukusanye kodi watu wapate maendeleo. Watanzania wote, hata wewe mtu wa DW msaidie Rais Magufuli. Acheni kuandika mabaya pia Rais Magufuli. Rais Magufuli amefanya mambo mengi mazuri. Sasa unatafuta tu, mbona useme Kibanda atoe jicho moja kwa kule DW? Na alitolewa kwenye serikali ya Magufuli. Wewe umeng'ang'ania gwanda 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 gwanda. Kibanda yeye akutolewa jicho alikuwa ni Magufuli. Wakati Mwangosi anakufa kule Iringa alikuwa ni Magufuli. Mbona hamyasemi hayo? Nyinyi mnasema sasa tu. Mtu kakamatiwa huko, kafumaniwa huko na mke wa mtu, anasema serikali. Kumbe yeye kachukua mke wa mtu. Kagongwa mingumi kwa anasema kachukuliwa na serikali. Mduda Chadema yule, Mduda Chadema yule alikamatwa na demu wa mtu pale Mbeya, akakungutwa we, katoka macho yamemvimba, anasema ni serikali. Kumbe alichukua demu kwa sababu mke wa mtu anauma ni sumu. Wewe unachukua cha mtu wakati mtu katoa mali bwana, utaachwa vipi? Alafu unasema serikali. Nonsense. Kuna lingine mzee wa Ujerumani.
Shukran, shukran.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.